Ai brother.
Eh, poa poa.
Niaje bwana?
Na hii jua ni kali.
Bwana ni kali kama makaa bwana. Unajua hii jua kali ni kali kama makaa.
Ngoja na siku hizi watu siku moja yani unapata tu mtu wiki 2 ashakuwa tajiri.
Eh.
Kwani hao watu wanatoanga pesa wapi pesa?
Kuna jamaa mwingine fulani tu hivi.
Eh, Mombasa.
Aende Mombasa. Unajua huko Mombasa kuna majini za kununuliwa. Watu Mombasa tu unanunua tu majini, unakuwa tajiri once.
Aje tu ameanza nyumba wiki juzi, saa hii imeisha, gari ndio hiyo imeingia kwa boma. Aje tu.
Ndio maana nakwambia enda Mombasa. Mombasa kuna kununua majini, tu unakuwa tajiri. Kama kajamaa kingine tu kanaitwa mtoto tunasoma nako kajinga kwa darasa, kajinga. Sasa Wanjala ye Wanjala.
Oh, ule mmoja mwenye sikianga ati anko yake anashona viatu akimlipia fee.
Eh, huyo. Aenda Mombasa 2 days.
Ehe.
Kigorofa kubwa.
Vijana mambo vipi?
Poa sana.
Fresh.
Ehe.
Eh.
Nyinyi ndio mnakaakaa kwa njia kama mazindiko, alafu mnasengenya sengenya watu. Eh.
Tumekusanya wewe.
Mimi nilikuwa napita pita zangu, nasikia ule bwana kuna bibi wawili, amenunua gari juzi, inaonekana alienda Mombasa akanunua majini. Ndio maana mnakaakaa kwa njia kama maidolu kusengenya watu.
Sasa wewe Sasa wewe umejuaje tu?
Kwanza we bwana mfupi kama nyundo na kofia kama la bakuli la mchuzi, wewe ndio umesengenya sana. Ye, ubebi.
Sasa wewe umejuaje tunakusengenya wewe?
Ye.
Ngenya, wewe tumesengenya wewe.
Hamjasengenya mimi, lakini nawafunda maneno muhimu.
Wewe umesikia tukitaja mtu yoyote hapo?
Eh?
Umesikia tukitaja mtu yoyote?
Ehe. Bwana mkubwa, hamjataja mtu yoyote, lakini mimi nina roho ya kuwafunda.
Eh? Sasa ya nini usikia vibaya na hatujataja mtu yoyote hapo?
Wewe.
Ndio maana mwezi barikiwa mnakakaa kwa njia kama mazindiko, midume mikubwa mikubwa.
Ona, tumia akili, macho kama
Nyinyi ndio mnapora watu.
Ona,
mkuturi kabisa.
ona umekosa kazi ama?
Kwanza wewe ujiangalie bwana mkubwa, bwana mfupi ka nyundo. Ye, ubebi.
Umekosa kazi, si ndio?
Mimi bwana wako.
Umekosa kazi, umeanza kuchunguza chunguza maisha ya watu. Mbona unatufuatilia?
Eh?
Ay.
Inaonekana kwanza nyinyi mnaweza hata ua mtu ama mweke mtu madawa kwa barabara.
We kiburi imetokea wapi?
Ndio wanawake ndio wachawi, lakini nyinyi mnaweza kuwa wanaume wachawi. Mkiongea kwa watu, wewe ule bwana mkubwa na wanawake wanne, amenunua gari, mnaweza kuwa na roho ya uchawi ubebi.
Sasa imekuashia nini?
Ye.
Ona, cheki.
Imekumia nini?
Haijaniwasha lakini nawafunda.
Huyu ni
Ye.
Kumbuka, ule anaitwa mtoto wa Kingwendu ule anakuwa
oh, akili yake imeenda viral.
viral eh.
Oh, we kama umekosa kazi ya kufanya kwa hii kijiji utatuambia.
Ehe. Nimekosa kazi ya kufanya kwa kijiji lakini nawafunda.
Tunaona vitu amevaa kwa kichwa.
Nawajenga ye.
Kama mwanamke kijana, mwanamke hawana vitu amevaa.
Yenyewe ni kama akili yake.
Imeenda viral, imeenda viral.
Umejua unaweza kuwa unagombana tu na mtu kwa njia bure na kumbe akili yake haifanyi vizuri.
Ehe.
Sasa huyu naye anakuja kutupanga hapa, sisi hata hatujaongea kumuhusu.
Ona, cheki, kajua mwanamke.
Ndio maana mna maisha mabaya ya kaka kwa njia kama maidola.
Huyu.
Kwanza yeye mweusi kama mafuta ya bunduki weye.
Akili yake si mzuri.
Jiangalie. Ye, we baby. Ye.
Sasa wewe ni kama sasa akili yako haifanyi vizuri, wewe ni kama ninakosa. Ona, kama umekosa kazi ya kufanya, usichunguze maisha ya watu.
Jiangalieni.
Hebu toka, rudi tu,
Toka.
Haina shida.
Rudi
enda.
Lakini msisengenye watu bana.
pale umetoka.
Haya, na uache kutufuatilia pia wewe.
Nenda huko na kofia kama bakuli la mchuzi, mpumbavu. Ye.
Tena wala kaa. Ule ni mchizi fulani tu.
Haya, akili yake imeenda viral.
Inaenda viral kiasi.
Oh.
Sisi tuendelee na udaku wetu hapa bwana. Endelea na udaku bwana.
Hata nilikuwa nimesahau.
Hata hajaoa ule. Bado hajaoa.
Oh, ndio maana amechanganyikiwa changanyikiwa.